Sielewe nakozipata ni wapi.
Ni mfanyabiashara.
Biashara gani wanafanya, alafu katika familia watu wanakuwa wengine wamesha kuwa wanatema tema mate ni mandondocha, alafu useme kwamba ni mfanyabiashara. Huyo sio mfanyabiashara, huyo ni muuaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa maana kwa sababu familia wengi wanateketea kwa ajili yake.
Lakini yeye kapambana akajituma kwa ajili ya familia.
Mimi familia hiyo naona kajituma, hapana. Yeye anajinufaisha yeye kama yeye, sio kwa ajili ya familia. Sasa
Nje na hiki ambacho amekileta leo, kuna chochote ambacho alishawahi kukileta kwako?
kuna baadhi alishawahi kuvita kwangu navyo nilivikataa hivyo kama nitakayoikataa zawadi ya leo. Na zawadi ya leo vile vile nitaikataa, sitaki kwa sababu siwezi kuipokea, ambayo hii pengine kaniletea jeneza.
Gari hili mama.
Hapana, hii inaweza kuwa ni jeneza sio gari.
Zawadi Boxing Day. Juzi ilikuwa ni sikukuu ya Christmas. Baada ya hapo kesho yake ikawa ni siku ambayo watu walikuwa wanatakiwa wawape wapendwa wao zawadi. Kwa hiyo yeye kachelewa, lakini kakutunuku.
Hapana. Hii gari mimi sitaweza kuipokea na sitaipokea kwa sababu hii sio gari, hili ni jeneza.
Kwa hiyo anarudi nayo.
Na hii ya gari warudi nayo tu kabisa, yani niko lazi.
Kweli mama?
Arudi kabisa na gari lake, silitaki kiuhalisia.
Tofauti na biashara pia ni mwanamuziki yule.
Mziki najua ni mwanamuziki toka muda mrefu alikuwa anajifunza toka niko naye. Lakini sasa yeye tena mwanamuziki akawa na mabilioni ya pesa, hata mama yake mzazi sina. Kwa kweli jamani.
Tunawaona kina Diamond walivyo.
Na Diamond ndio naye, lakini naye si yuko katika chama alichojiunga yeye, na yeye yumo humo.
Kwa hiyo ni mfuasi wa wale wale.
Ni mfuasi wa wale wale. Ni wale wale wakina Freemason, na mimi ndo nasema hivyo, mwanangu naye ni Freemason. Kwa hiyo gari lake alokabidhiwa meneja wake, yeye alichukua gari lake aende nayo toka mkabidhi mwanae, akakaa mwanangu, mimi niko lazi silihitaji.
Bana meneja Hamza, tumemsikia mama. Mama amekaza, anasema kwamba gari lirudi kwa tajiri kutokana na sababu ambazo amezitaja yeye kama mama. Kabla tujamrejea tena kusikia hatima ya kile ambacho atakiamua, tuzungumze na mama ili kusudi aweze kulipokea gari.
Eh?
Meneja athibitisha haya ambayo mama ameyasema na tumbembeleze, tumpatie gari tuondoke.
Unajua mimi mpaka nashangumizwa kwa sababu kutegemea kama inaweza kutokea kitu kama hicho, kwa sababu hii ni zawadi kama jinsi ilivyokuwa nimeelekezwa peleka kwa bi mkubwa, na mimi namfahamu kitambo, tunafahamiana vizuri. Sasa kidogo hapo sitofahamu, sababu unajua kuna vitu vingine mimi ni meneja yake katika upande wa muziki na mambo mengine yote sawa, lakini siwezi jua mambo mengine ya kifamilia. Sasa haya ni mageni kwangu, na nadhani haya mambo yatakuwa ni ya kifamilia. Mimi nadhani hatunihusu tena.
Ila meneja, kwa zile tuhuma ambazo amezisema mama, wewe ni meneja, najua unayajua mengi, so we can share chochote kile ambacho unakifahamu. Mama amesema ni Freemason. Nyie mnafanya music lakini pia mna biashara zenu nyingine. Ili unalithibitisha vipi ambalo amelizungumza mama?
Kijana haeleweki kweli yule. Yule kijana kweli haeleweki. Kijana haeleweki. Mimi mwenyewe kweli nafanya naye kazi lakini haeleweki. Nikikwambia haeleweki hivyo, haeleweki. Yule mchizi haeleweki.
Maanisha hivyo.
Mchizi haeleweki. Sababu mambo mengi, sababu mimi ni mtu wa karibu.
Ana mambo mengi.
So sometimes huwa napitia mengi na mimi kama mimi sometimes huenda yani huweza yakafanana na huyu anavyosema, kwa sababu yule mchizi siku ya Jumanne huanza afanye kazi.
Okay.
Hata kama kuna show milioni 200, sio yatoke ndani afanye.
Hawezi kufanya kazi.
Sasa siwezi kujua ni mambo ya kifamilia au vipi. Wewe siwezi kuelewa. So kama bi mkubwa katema hii, so case, so mimi naona kama tayari mambo ya kifamilia sasa sijui. I don't know. Hii si imenichanganya kidogo.
Unambembeleza mama achukue gari au mama unamwambia kitu gani?
Mama nimemletea gari paka hapa.
Maana
Lakini kwa maneno aliyozungumza mwenyewe kidogo yani kuna maneno fulani mtu akiongea haupaswi tena kudoubt.
Ndio.
Huyu ni mtu mzima, hakuna mtu duniani ambaye hapendi zawadi. Tena hasa umeletea gari kama hii, bi mkubwa anatembea kwa miguu alafu aleta gari kama hii ikatae. Hujue kuna namna basi.
VX new model.
Siwezi jua. Haya ni mambo ya kifamilia tu. Nitaenda kaa chini vizuri na msanii nitaongea naye. Lakini mimi kisha sasa hivi mimi nitarudi nayo. Nitarudi nayo nitakuipaki pale nitaongea naye. Itakavyokuwa nitawajuza.
Mama wanasema mtoto anaweza kumkataa mzazi lakini mzazi hawezi kumkataa mtoto. Tayari zawadi imeshakuja hii hapa na zawadi haiwezi kukataliwa.
Mimi ndo nimeikataa. Yaani mimi sitoichukua. Japo mnasema kwamba mtoto akinyea mkono huwezi kukata. Mkono wangu mimi siwezi kuikata. Ila zawadi yake kaka naye mwenyewe na familia yake. Kama ana mke, kama ana watoto, akakabidhi watoto wake. Ila kwa mimi niko lazi. Sichukui zawadi ya gari, ili jeneza hili.
Wengi wanafanya music na wanawasaidia wazazi wao. Tunaona watu tofauti tofauti. Mama, kwa nini? Yaani kipi hasa ambacho kinakufanya unakuwa mzito hivi?
Hello?
Yaani mimi kinachofanya kuwa mzito kwa sababu hii kazi ya mwanangu sielewi, ni haeleweki.
Hello? Upo live hapa?
Kwa sababu angekuwa light ni anapata hela.
Tuko live pia na meneja kamcheki Tajiri Chui na tunazungumza naye.
Nimekuja
Bana Tajiri, mambo.